Kumbuka, hisia ndo kitu pekee ambacho kinaonyesha thamani yako au kinashusha thamani yako. Hisia juu ya kile kitu unachokiwaza, hisia juu ya maisha yako, hisia juu ya jinsi unavyoiona dunia. Matokeo hayo yote ya hisia ukiyaunganisha na yakashindwa kuwiana na kile kitu halisi ambacho unakihitaji kwenye maisha yako, ndo mwanzo wa kupoteza mwelekeo kabisa. Hisia fake, hisia ambazo hazina msingi wa kile kitu halisi ambacho kinaonekana kwa macho, ni hisia ambazo yawezekana zikupoteze muda mwingi sana wa kuja kupata jambo sahihi unalolihitaji. Yawezekana una hisia kwamba mtu fulani anipendi. Yawezekana una hisia kwamba mtu fulani hivi kweli ananielewa. Yawezekana una hisia kwamba hichi bana sio hichi, huenda kuna jambo lingine. Lakini ningependa ujiulize, je, hilo jambo lingine ambalo unalizungumzia ni lipi? Amini kwamba kile kitu unachokiwaza kama ni kitu chema, kitu kizuri na kitu sahihi, stiki na hicho kitu. Wala usianze kuogopa wala kuhofia kwamba huenda siko sahihi, huenda hili sio, kwa sababu ule uhalisia wa kile kitu ambacho unahisi ni sahihi haujakipata. Usiteseke kwa sababu ya hisia juu ya jambo fulani huenda sio jema, na wakati huna uthibitisho. Kumbuka, ukiwa ni mtu wa hivyo utashindwa kufanya jambo kwa sababu ya hisia kwamba huenda jambo fulani litaleta matokeo fulani mabaya, na wakati uhalisia kabisa. Jepda, kitu cha kufanya ni kufocus kwenye kitu kizuri, kuamua kuzidi kupambana na kutokata tamaa. Kumbuka yule mpenzi unayemhitaji, ile biashara unayohitaji, yale mahusiano mazuri unayohitaji, yapo nyuma ya kutokuwa na hisia mbaya juu ya kile kitu unachokihitaji. Anza kujiamini, anza kujikubali, anza kujithamini, anza kujiona wewe ndo bora na utafanikiwa. Na mimi nakupa uhakika utafanikiwa, utafika mbali na utakuwa mtu mkuu. Wala hutoteseka, hutohangaika, wala hutoumia. Utafanikiwa kwa njia rahisi. Asante sana. Naitwa Johannes John. Kama huja subscribe, basi subscribe, like, share na comment. Na hii itakufanya uzidi kuwa bora, uzidi kupambana na uwe mtu wa thamani hapa duniani. Wewe ni wa thamani sana na maisha yako yanang'aa zaidi ya dhahabu. Asante sana.